Katibu Mkuu, katika halmashauri ambayo ina mambo ya ajabu kabisa ni huku ambako tumekwenda. Huko kuvunjwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo la kawaida kabisa, lakini kukiukwa kwa sheria ni jambo ambalo wala halihitaji wala watu hawana hofu ya mamlaka wala hofu ya Mungu. Ndugu Katibu Mkuu, kule watendaji baada ya kuwepo kwa sheria ambazo zimepitishwa na Bunge, kule watu wameunda sheria zao wenyewe. Sheria ya jinai ni kitu cha kawaida kabisa. Makosa ya jinai yanageuzwa tu kwa makosa yale, mtendaji wa kata analipisha faini na maisha yanaendelea. Bahati mbaya sana, wanaolipishwa faini ni wananchi wanyonge kabisa. Kuna mama ana umri karibia miaka 60, lakini yule mama inaonekana ni mtoto wake wa kulea, mtoto wake amepewa ujauzito, lakini katika hali ya urahisi rahisi tu mama yule anaambiwa alipe laki, yeye mtoto wake ambaye mtoto wake amepewa ujauzito ametakiwa alipe 245,000, na yule ambaye amempa ujauzito mtoto yule mama ametakiwa alipe 245,000. Jambo ambalo kwa haraka haraka, yani sijui kwa kweli, lakini ni halmashauri moja ambayo, kwa sababu hiyo ni kata moja tu, na kila mwananchi aliyesimama pale alikuwa analalamikia ukiukwaji wa sheria. Mbaya zaidi, rushwa imetawala. Ile halmashauri inaonekana ndani ya mkoa pengine inaongoza kwa rushwa. Katika kitu cha ajabu kabisa, swala zima la pembejeo. Serikali imepeleka pembejeo za ruzuku, lakini sharti moja la mwananchi ili kuweza kupata hizo pembejeo, kwanza akanunue pembejeo kwa afsa, akanunue pembejeo kule ndipo aje apewe pembejeo ya ruzuku. Kitu ambacho wananchi wamekilalamikia sana. Inasikitisha sana ndugu Katibu Mkuu. Kwa hiyo tumemwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mkuu wa wilaya pale ni mpya, lakini naomba nikiri anafanya kazi nzuri sana, na kwa spidi ambayo ameanza nayo tunaamini ile halmashauri inaweza ikaenda vizuri. Ndugu Katibu Mkuu, malalamiko ya wananchi ni mengi, mambo pale hayaendi, mambo hayaendi kabisa kabisa. Tumepata matumaini na mikakati ambayo amekuja nayo mkuu wa wilaya, lakini vile vile tumepata matumaini na chama kwa kiasi fulani kinaonekana kama kinajikurupua kurupua, lakini bado chama kina kazi ya kufanya. Na kwenye jimbo lile na halmashauri ile, ndugu Katibu Mkuu, kuna jambo la kukushauri sisi wasaidizi wako. Mbunge wa jimbo lile anahitaji msaada, tena anahitaji msaada wa haraka sana ili tuweze kuenda, vinginevyo huko tunakokwenda kutakuwa kuzuri sana. Kwa sisi kama wasaidizi wako, liko jambo la kukushauri ndugu Katibu Mkuu, tutakushauri nini tufanye ili mambo yaende. Ndugu Katibu Mkuu, nikizungumzia kwa ujumla halmashauri nani wilaya hii ya Rungwe ni wilaya ambayo makusanyo yake ni makubwa kwenye nchi hii, lakini marejesho kwenye miradi ya wananchi sio mazuri. Kuna haja ya kuangalia vizuri kuna shida gani, sababu ukiangalia mrejesho kwenye miradi ya maendeleo hairidhishi kabisa. Tulikuwa wakali kidogo kwenye ile wilaya, ndugu Katibu Mkuu, lakini ndugu viongozi, tunaomba mtuvumilie tu, ndio mambo haya majukumu, tukipewa umri kama wetu kidogo mambo namna gani vipi ndio mnajua tu, lakini tutakwenda ndugu Katibu Mkuu.